Asante sana. Kwanza na niwashukuru waliotangulia kuanza kuuliza maswali. Kwa mengi ya maswali yaliyoulizwa hapa awali ni yale yaliyotokana na mikutano iliyofanywa na chama cha ACT Wazalendo na maneno yaliyokuwa yanazungumzwa na Balozi Karume katika mitandao. Labda na mimi nichukue fursa hii, kama nilivyosema siku za nyuma, kwamba upotoshwaji lazima tuutolewe ufafanuzi ili watu wasiendelee kupotoshwa. Lakini masuala ambayo mimi nayaita ya kipuuzi, upuuzi haujibiwi, unapuuzwa. Kwa hivyo mtanisamehe yale ambayo mimi nayahesabu ya kipuuzi kutoyajibu, kwa sababu hayapaswi hata kusikiliza, achilia mbali kujibiwa. Leo nataka niseme kuhusu maeneo ambayo watu wanajaribu kupotosha watu kwa makusudi. Tuyatolee ufafanuzi watu waelewe. La kwanza, mradi wa ujenzi wa bandari ya Mangapwani. Ujenzi wa bandari ya Mangapwani, kama tulivyosema siku za nyuma, ni ujenzi wa bandari kubwa, ni ujenzi wa bandari jumuishi, ni ujenzi wa bandari ambayo itahudumia si Zanzibar tu, bali tunataka ihudumie kanda nzima hii ya Afrika. Na ili bandari hiyo ipatikane, basi lazima utaratibu wake ukae sawa. Ni kweli tulianza na watu wa Omani, kafanya feasibility study, tukafanya mazungumzo, tukaishia sehemu ambayo si kwamba tumemalizana hata kidogo, ni kwamba bado fursa ya kuendelea ipo pale ambapo watakuwa tayari kuendelea. Lakini haikuwa na maana kwamba hatusizungumze na mtu mwingine. Tukazungumza na watu wengine, tukazungumza na Abu Dhabi, ni kweli. Na mazungumzo hayo yanafanywa na nani? Yanafanywa na timu ya majadiliano ya serikali, Government Negotiating Team. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kupata mkataba utakaokuwa na maslahi ya nchi. Kwa hiyo hatuwezi tu kuingia mkataba wa haraka haraka, lazima tuhakikishe mkataba una maslahi ya nchi. Lazima tuhakikishe kwamba bandari ile inajengwa kama tunavyotaka sisi. Bandari ile itakuwa ni sehemu ya makontena, sehemu ya mafuta, itakuwa na sehemu ya nafaka, itakuwa na sehemu ya mafuta na gesi, itakuwa na sehemu ya eneo huru kwa maana ya free zone ambayo ndani yake kutakuwa kuna logistic centers na kadhalika. Kwa hiyo kama nilivyosema siku za nyuma, ni mji wa bandari, sio bandari tu. Mangapwani na Bumbwini itakuwa mji wa bandari. Mambo makubwa yanahitaji majadiliano ya uhakika, yanahitaji kuhakikisha kwamba serikali yetu au nchi yetu inanufaika na mradi huo. Kwa hiyo wakisema kwamba wamejiondoa, si kweli. Bado tuko katika mazungumzo. Lengo ni kupata mkataba uliokuwa bora na yoyote kati yao atakayekuwa tayari kutoa maslahi kwa nchi yetu. Huo ndio ukweli wa mambo, na nadhani wanafahamu, lakini wakisimama kwenye majukwaa wanafanya makusudi ili kupotesha umma. La pili, kuhusu bandari ya Malindi na mchakato wake. Bandari ya Malindi nimeshawahi kuizungumzia mara kadhaa hapa, haina ufanisi. Bandari ya Malindi inaathiri uchumi wetu wa Zanzibar kwa sababu meli moja inashushwa na kupakiwa zaidi ya wiki. Nilisema siku za nyuma, meli zikiwa 10, ile ya 10 itakaa siku 70. Kama meli moja siku 7, ya 10 itakaa siku 70. Miezi miwili huwezi kuiweka meli hapa. Kuna tatizo la ufanisi katika bandari yetu. Ufanisi uliokuwepo katika bandari yetu unasababisha biashara hapa Zanzibar zimekuwa ngumu, kwa sababu watu hawana uhakika mzigo utafika lini wanaoagiza, lakini kukaa hapo kusubiri ukuta kushusha kuna gharama kubwa. Zile meli zinachaji kwa kila siku, wanaosubiri hapa wanachaji wanazochaji. Kwa hivyo lazima ilikuwa tutafute njia mbadala, na hili nataka watu walielewe vizuri. Hatuna maana ya kusema kwamba tunapenda sisi kutoa watu wa nje waje waendeshe. No, tunafanya hivyo pale ambapo inaonekana sisi tumeshindwa.
Na ukweli ndio huo, tupende tusipende, huwezi kuwa na bandari ambayo huna uhakika mzigo wako utashuka lini. Ni mbaya kwa biashara. Kwa hiyo tukawa tunasema tutafute watu wa kutuendeshea hii bandari kwa mkataba maalum. Tumetafuta hao watu na makampuni mengi, mengi tokea wa Oman walikuwa wana intention ya kufanya hivyo, watu wa Abu Dhabi walikuwa wanataka kufanya hivyo, kuiendesha bandari ya Malindi kabla ya kujenga Mangapwani. Halafu kulikuwa kuna kampuni nyingine inaitwa Bolloré. Hii kampuni ya Bolloré ni kampuni ambayo ina bandari nyingi katika bara la Afrika wanazohudumia. Sasa hivi hii kampuni ya Bolloré imenunuliwa na kampuni kubwa za meli duniani, ile ya MSC. Sasa hoja iliyokuweko hapa ni kwamba sisi tukitaka kutoa bandari yetu kwa watu wa kuiendesha kwa ufanisi, ili tupate ule ufanisi, lakini si ufanisi tu, tupate na kipato ambacho ni bora kuliko tunachokipata sasa hivi. Tukaangalia katika makampuni haya tukaona na negotiations, kwa maana ya majadiliano yalifanywa na government negotiating team. Wamekaa, wamewahoji, wamekubaliana mpaka tukaona tuwape hawa kampuni hii ambayo sasa hivi inaitwa African Logistic Group. Hawa ni sehemu ya MSC na zamani ndio walikuwa wanaitwa Bolloré, na kwa kweli tumekubaliana kwamba watabadilisha utendaji pale bandarini tupate ufanisi. Moja katika vitu tulivyokubaliana ni kwamba badala ya meli kushushwa kwa siku 7 basi isivuke siku 2. Huo ndio ufanisi tunaotaka. Lakini vile vile pale bandarini, kwa taarifa zenu, ni kwamba bandari yetu inaendeshwa kizamani mno. Hakuna systems. Hakuna system ya kompyuta. Haijulikani mizigo mingapi, meli gani imeshusha makontena mangapi, wanafanya manual kila kitu, ambayo ndani yake kuna kila sababu ya kuwa na wizi. Mnazungumza bwana, nishashusha meli yangu, nataka bili unipe makontena mangapi ama idadi fulani. Hayo mambo hayafanywi siku hizi. Siku hizi kila kitu ni digitalized, computerized. Meli hazijafika hapa, idadi ya makontena yashajulikana, bili yako ishakuwa tayari, ukifika hapo unapewa bili yako. Hayo ndio mambo yanayokuja kufanyika pale. Kuna kujenzi wa ICD Maruhubi, hawa mabwana wataenda kujenga kule bandarini. Hapa Malindi itakuwa ni kushusha na kupakia, hakuna biashara nyingine pale. Biashara zote za ushuru za mambo gani Maruhubi. Hapo ndio patapatikana ufanisi. Kwa hiyo mtu akisimama kwenye jukwaa akadai kwamba haya tunayoyafanya ni makosa, mi kwa kweli nashangaa sana. Mnataka nyinyi tuendelee na bandari isiyokuwa na ufanisi kiasi hiki, inayoingiza gharama katika mizigo ya kila mfanyabiashara? Baadhi ya meli zimeanza kukataa kuja Zanzibar kwa sababu wanakaa sana kusubiri ukuta. Haya yote tunataka tuyatatue. Njia za kutatua ndio hizi. Lakini hata kipato, taarifa zilizokuwepo ni kwamba ile revenue, yani yale mapato ya bandari wanayoyapata sasa hivi, wakitoa gharama za uendeshaji, faida inayobaki ni asilimia 16. Asilimia 16. Mkataba wetu na hawa tuliowapa waiendeshe bandari, faida watakayotupa, yani kile ambacho serikali kitapata ni asilimia 30. Sasa ukisimama jukwaani lazima useme hoja yako ni nini. Kama ni mapato tutapata zaidi kutoka asilimia 16 mpaka 30. Kama ni ufanisi tutapata zaidi kutoka siku 7 mpaka siku 2. Unataka nini zaidi? Kwa hiyo mimi nadhani mambo mengine yanasemwa haya, lakini maadamu dhamira yetu ni safi, maadamu lengo letu ni kufanya biashara iwe rahisi, tupunguze gharama za kufanya biashara, tutaendelea na hayo yanayosemwa jukwaani, waendelee kusema, wananchi wasipotoshwe. Ukweli ni kwamba serikali hii inataka kufanya mambo haya yawe bora zaidi, si kinyume chake. Kuhusu uchumi wa bluu, wanasema haujawafikia wananchi. Labda hawajui maana uchumi wa bluu, sababu uchumi wa bluu ni sekta zile tulizozitaja. Kama ni utalii, utalii umeongezeka hapa Zanzibar. Leo ndege ngapi zinakuja hapa Zanzibar? Madereva wa teksi wote wanapata kazi za kufanya. Leo watu wangapi wanaolima mboga mboga wanauza kwenye mahoteli? Leo wavuvi wangapi wanaovua katika nchi hii wanalo soka la kuuza samaki wao? Sasa huko si ndio kuwafikia wananchi? Unataka tuwafikie vipi?
Huo ni utalii, huo ndio uchumi wa bluu. Utalii umeongezeka katika nchi, uvuvi umeongezeka. Nyinyi ni mashahidi. Wakati ule tulikuwa tunatoa maboti ya watu wa uvuvi, ya watu wa mwani, si ndio kuwafikia wananchi? Tuwafikieje zaidi ya hapo? Kwenye swala la uvuvi, kwenye swala la mafuta na gesi, ndio hawa tunawatafuta wawekezaji ili kuja kufanya hiyo kazi, na nitakuja kujibu swali lake la Ras Al Khaimah. Lakini kwa ujumla tumeona kuna ongezeko kubwa la maswala yanayohusu uchumi wa bluu kutokana na mkazo tulioweka katika sekta za uchumi wa bluu, na wananchi wananufaika kwa sababu tumetoa sisi maboti kuwapa wavuvi na wakulima wa mwani, tumewasaidia kujenga mabwawa wale wanaofuga samaki, tumetoa mikopo kwa ajili ya wale wanaofanya shughuli zao katika mambo hayo ya uchumi wa bluu. Zaidi nini kifanyike ili waone tumewafikia wananchi? Kwa hiyo hizi porojo nyingine za kisiasa tuwaachie wapige, ndio kazi yao kusimama jukwani kupiga porojo, lakini ukweli unabaki pale pale. Ukitizama mambo ambayo yamefanywa na serikali hii utaona kabisa wananchi tumewafikia.